Let me tell you something. Barney, this is for you. But I'm addressing Barney and my girlfriend.
The wonder that is seated right now, right here, huyu mwenye mnaona saizi. This is a completely different person when he is upset.
Time kwa intro.
Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing amazing.
Like, hope you all are doing.
Ah. We uko na vocal range kubwa kunishinda.
So you're shouting.
Ah.
Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
In case you're new here, And if you're a returning subscriber,
Karibu sana. We love you and we appreciate. Ah, nilijua. Can you be waiting?
Pole.
We love you and we appreciate.
You.
Kona kierere sana of late. Anyway, welcome back to our YouTube channel, guys. It's been a minute since we've done a sit down, you know.
Yeah.
You've just been seeing us outside, nini nini. But so far, I feel like God has really been great, you know.
Sana.
In as much as we were actually saying before we started this, we can't remember the last time we just hung out like home at we're not doing anything.
Sure. Kama mi sina shughuli zangu, sijui garage, sijui wapi, yeye ako na shughuli zake. Times tuko outside, sijui Lovers Furniture, wapi wapi, and we really thank God for that at least. Unaelewa? Don't look at my nini.
You're cheating on me.
Ah.
So guys, actually, wacha nikwambie, babe. Today I was going through our page, our YouTube, whatever. And you know what hit me? We have not been giving our people something to look forward to. Like, and this is your fault. I am blaming this entirely on you because when the last time, if you people remember, babe alisema, tukifika this nini, so I want you to say like,
Hatujaifika.
What are you don't even know what I'm saying.
Okay, sawa, pole.
Sasa tuko 68. Babe, do you know how long tumekuwa kwa 60K subscribers? For so long. I feel like you should give people Yes.
And you you blame that on me? Guy.
Because the last time wewe ndo uliambia watu, "Oh guys, I'm thinking about something nini nini." So tell these people tukifika 80K subscribers, 80 before tufike 100 tuchukue our silver button and stuff. If we get to 80K subscribers, what are you doing?
Wachana na 80. Guys, let me just say this, okay? Hii ni siri yangu na nyinyi. Get us to 100K, muone kitu nataka kufanya. Achana na hizo 80, si tuko 60.
Kwa 68 almost 70.
So tell a friend, Thank you, almost 70. Tell a friend to tell a friend. Just 30 more, 30,000 more people. Muone kitu nataka kufanya. And guys, kindly, can we do this in less than 2 ama 3 months? Tufike 100K. I surprise you.
Mi najua.
All of you, ujui, all of you including wewe. 100K. Hiyo nimepromise. And kuna kitu moja nilinotice, so I'll be doing this every other time before we start our videos. Idea ya leo ni yake, so let me just speak and then she'll tell us what the video is about, alafu tuanze, si ndio? Kindly like this video. Usipite hii segment kama huja like bado. Kama bado huja like, kindly like. Kama ulikuwa na watch na TV, enda tu kwa simu. It wouldn't take even 10 seconds. Like alafu rudi kwa TV. Sawa. Comment. Word ya leo ni nini? Word ya leo ni?
Wewe sema.
We've missed you. Hivyo tu. We've missed you. Word ya leo ni we've missed you, okay? So kindly like, make sure you comment, we've missed you. And the other thing, for naza market ndio. For all your car hire services, hit me up. DM ama nini ama nini ama nini. I'm your guy. I am your plug. Kama unataka kuhire gari. Why are you laughing?
Nimeona hivi. Alafu endelea.
I'm done. Sasa watu waambie nini? So make sure you like this video, make sure you comment. Wale watu wanataka car hire nini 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 nini, hit me up. Aha. Idea.
Rate at rate. Right into today's episode. I am super excited on this one.
It is a game, okay? And of course I told babe what we're doing so that pia yeye akuwe na maswali zake hapo kando. That's why he's telling me I should not look at his phone, blah, blah, blah. So mine nimeziandika chini because my handwriting is so pretty. I just had to like list them down and like some people. And the game of today is I love you, but I don't like it when.
Hallelujah.
Yes. I was so excited for this one, babe. No bad blood. Hakuna kukasirika. Hakuna kukasirika. After video hakuna kuniambia ati oh sijui nini nini mbona nimesema. Sawa.
Twende, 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 twende.
Anza. Anza.
Haya.
Na babe, hizi maswali kwani unaweza toa maswali za mtu mwingine useme about mimi?
Why do you want to unataka kuangalia ndio ujue vile unajibu?
Siwezi jua hata sijui what you want to say. What don't you like?
Number one. Number one. I love you, but I don't like it when you get jealous over small things. Number one tu.
Scenario. Give a scenario. Because I don't understand what small things like what I mean small things.
Like just small things. Small things ni kama tuko pamoja, I've said hi to a lady. Hizo vitu ndogo ndogo.
So I get
Hey, hii episode ndio tu imeanza. Hey.
So I get jealous. You don't like it when I get jealous when you do those.
Kuna ile ya sana. But definitely everyone wants their person to be jealous to some extent. But where at times inaendanga overboard.
I love you, but I don't like it when you act so concerned about other people in my presence, e.g. my friends. Uko sawa? Uko sawa? Like, what is it? Don't they have boyfriends? You're my man and you're literally like, it's like you are our man. You know, that's the nini that you give me. That's the vibe that you give me. Like, can you just chill?
But yeah.
Kama mi niko sawa, that is all that matters.
But the thing is, unajua unaongea ni kama mi nafanyanga hivyo madem peke yake. I do that even to men.
You don't know how men are Taking it.
boys tukihang out.
Siku hizi huwezi jua.
Ndio nasema, so tumehang out, tuko hivi wote, si ndio? And you can't really complain about this because you know this is my nature.
But I'm saying you have to change when I'm around. I don't feel like your girlfriend. I feel like this, like now you feeling ni kama me, I'm the rest.
No.
I'm not lying, for real. Nakwambia ukweli.
Because the thing is that is just me.
Uget Babe, huwezi sema ati that is just me, so I can't change.
That is how I was raised, unaelewa?
I am complaining as your partner. I'm saying in my presence, I do not like it when tuko tu hivi sisi wote hata na wasichana manini and you're just like
But ndio nasema don't put your focus on ladies peke yake. Mi inakuanga randomly everyone.
Nani Esther uko sawa? Eh, nani uko sawa? Nani uko like,
Mbona usemi Melody uko sawa, Bani uko sawa? It's not just ladies.
I don't like it.
We'll just have to discuss that off camera because
But hiyo nani ukweli? Najua sisemi juu ya kamera, I don't like it.
Nasema we'll just have to discuss that off camera because that is a trait in me that I really like.
So babe, I'm saying
Kuna kitu get.
Nakuelewa, that is you. Ni sawa, that is you. Hata kuna time we tushai joke uko home about that and Zora was like, one I will always ask like, uko sawa, uko sawa.
Si
I'm just saying when we are doing a hangout with my friends and all that, I want to feel special than them. I don't want to feel like this is our man. Uko karibu hata kuendea uwashike hivi like uko sawa.
No.
Yes, babe.
That's a lie.
For real.
I can't do that. Una exaggerate.
Well, mi sitaki hiyo, sitaki hiyo. Wewe jua hivyo.
I understand you and nimeichukua into consideration, but kidogo umenini sana. Haya, twende. I love you. Umesema kuna kukach. I love you.
Ujinga.
No. I love you, but I don't like it when you make promises you don't keep.
Hey.
And we have talked about this off camera.
I don't really know if we've ever discussed it on camera, but I know you know tushaiongelea.
But I've changed, babe. When was the last time I promised you something and didn't keep it? Nowadays I don't even make the promise.
Ni personal.
Ni personal.
Sitaki kusema.
Hebu niambie.
Ni ya juzi ya siwezi kuambia.
Ni ya juzi?
Eh.
Nilikwambia nini?
Na nikwambia kitu. Sasa I feel like nimezoea mpaka sasa like siekangi kwa roho, niko zile za let me not expect this so much alafu nikuwe frustrated. Acha tu nichill.
Ilikuwa story ya do.
Do. Ushaini promise do. Ndio ni huyu msichana. Do.
Ilikuwa my time ama ilikuwa
No, tuta discuss hiyo. Wewe jua tu hiyo. Because hey, hii before useme umechange ulikuwa unanipanga. We nishaiwapigia story niliambiwa.
Nilisema nini?
I think nilipigia na hii story, hakuna haja ya kuirudia.
What did I say?
Ulinibuyia viatu ukarudisha kwa duka. Ati That was a big lie.
Ulinikasirisha. Ni kweli.
Hey, hey.
Aya, on the next one, guys. I love you, but I don't like it when, hii nataka utilie maanani. When I want bedtime stories, but immediately after cuddles, you fall asleep. Like, I want time with my man. I want us to talk. But sasa, guys, for babe, it's always the other way around. Anatakanga hivyo asubuhi. Like, he's a morning person. But for me, I want us to like talk about some things, talk about us before we sleep. But wewe ukishashikwa mgongo hivi or anything, you're gone. Unaacha nikijiongelesha. I don't like it.
Okay.
Okay. Oh, ni okay.
Okay, hebu nikuulize hii episode na Oh, okay, I will work on it.
Like, okay, I'll work on it. Babe, hii ni episode ya From tonight. Eh?
Eh, ni sawa, si naweza enda kwa ngoma.
Leo usiku.
Sawa, nimesikia. Eh. Haya. I love you,
I know.
But I love you, but I don't like it when you completely don't take accountability for your actions.
But I've changed.
Wewe kila kitu ni but have you noticed wewe zangu unaniambia mimi niseme I'll work on it, but wewe kila kitu ni I've changed, I've changed.
No, I'm asking.
Yeah.
Have I changed?
I don't know. Mpaka scenario tu ingine ikam.
But babe, ni juzi tu uliniambia you are congratulating me because I'm taking accountability. Si ni juzi tu.
We, tuendelee.
I love you, but I don't like it when you wake up before me and start banging things. Like, I don't want to wake up. Just be as silent as possible. I taught you that and at least siku hizi unajaribu. But kitambo you are
So kama mimi mbona umeinclude hapo?
Like ulikuanga hivyo.
Haya. Tuendelee. I love you. Now, hii sikiza kwa makini. Now, let me tell you something. Bani, this is for you. So anyone by them msahau kulike hii nini na comment, but I'm addressing Bani and my girlfriend.
Babe.
But sasa juu Bani hayuko na ni wewe ndio na date, ni wewe sana sana. Now listen to this, na usikize vizuri. Na utajua kwa nini nimeinclude Bani kwa this specific one. I love you, but I don't like it when you joke about sensitive things. Na ukipatana na Bani, hamnanga boundaries. These guys completely joke about everything in their path. Mpaka unaweza, you can like sit down hivi and then you go like, why are they laughing? Unajiuliza, hawa wanacheka. Hii hata si kitu ya ku, nao wamecheka hadi wana high five. Alafu wanaangaliana like they are trying to joke about vitu hata si comical, vitu hata si funny.
Ni funny.
So unaangalia hivyo kwa zile za what is this? Hao wanacheka and then they laugh. And then the funny thing about them is, si funny number one ujue, then we check, we check, we check. So the next 3 hours itakuwa ni kukumbushana the same thing, the same thing.
Waki high five. Hey! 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 Bani alete jokes zingine, dad jokes, hata hazina mbele wala nyuma. Waanze kuingililiana, wakumbuke enemy alikuwa huyu, tena warudishe ile joke. Yo. Haikuangi funny. Bani, work on that. Work on that. But sasa hata siwezi ambia Bani, ni wewe. Wewe ndio inafaa Bani akileta hizo niambia, Bani. Wewe. Juu acha nikuambie. Let me tell you. And I know Bani knows this. Tukajaribu ati tumeshikana na Bani tukuchekele wewe. Hey. Hapo ndio hangout imeisha. Mimi naenda home. Mimi naenda home. Mimi naenda home.
But wewe unashikananga na Melody mnanichekelea.
Oh, that's a lie. Kwanza wewe sio na Melody. Sasa watch guy. Wacha niwaambie, heri Bani times 100. Huyu akishikana na Melody. Hey! Sasa ndio ya Bani sasa ni at least hapo ni sasa hapo ndio utoto sijui imefika. Kwani ushaikosa pesa? Hatujawahi kosa pesa sisi. Guy, I should, by the way, nafaa siku moja niweke tu ile kamera ndogo mahali. Tukicheza ama tufanye uone vile una Melody hata Ribani sasa.
Melody
Mnakaa tu watoto wawili tu hawana mbele wala nyuma.
Wananichekesha for real, guy.
Hata Ribani sasa.
Alafu ni kama high school.
I feel like mi kwa hii group yote, kwa hii group yote kwanza tukipatana wote nakaanga ni kama mi ndio baba yao.
Because you're like wewe ucheki jokes zetu.
Mpaka wako zile wanaambiana Wanaambiana Wanda hata hawezi cheat. Like ati tukicheza game wanashuku everyone excluding me. Ati acha na huyo hawezi cheat. But kila mtu mwingine, oh, siangalie kadi zangu kila you guys ni kama mnakuanga wenda wazimu wote.
Umesema hivyo hadi nikamiss Melody. Melody, where you are. Even Bunny. It's been a minute. Anyway, I love you, but I do not like it when you get so furious and start calling me horrible names. Example, manipulator. Oh, you're a selfish sijui whatever. I feel like ni vile wewe huwezi toa hizi zingine zenye si wengine na tusingi watu huko TikTok nini. But guys, the Wanda that is seated right now right here, huyu mwenye mnaona saizi, this is a completely different person when he is upset. Wanda has no boundaries when he is upset. He will call you names. He will shout. Kuna vile sahi anasema ati sauti yake sijui kwangi nini nini. He will shout. Let me give you a scenario, but sitawapea deep, deep, deep. We had an issue. Tulikuwa kwa public means. Babes ameanza kushout hadi watu wako kando yetu wameanza kutuangalia. Literally, and it's at night. We were traveling, like coming back home. I'm like, what is it? Alafu you can't tell him ati babe, watu wanatuangalia, nyamaza ama nini nini. It's like he doesn't care. Like, what was that? When you're upset, control yourself.
Now, when you say ati sina boundaries, that's a lie, because kama singekuwa na boundaries, you're talking about somebody that can even go to the extent of hurting you physically.
No, I've not said that.
Yeah, umesema sina boundaries.
You're overthinking. No, I'm saying you don't have boundaries with whatever you're saying. Hata sijaongelea story.
Hata whatever you're saying, unajua ningekuwa nakutukana zile umbwa nini nini, but we've never got into that.
Babe, umenisikia? Unajua ulikuwa unasoma hizo vitu, that's why hujasikia kitu nimesema.
Na nimesikia. Si ndio maana nimejibu.
Nimesema you don't, ni vile wewe ausemangi hizi words zingine kama sisi watu wengine. But I've given examples of the words that you use and the emphasis.
But you see, in this specific situation ama whatever it is that has happened, if nimeona selfishness kwa hiyo situation, si I call out. So I told you that was selfish. That was selfish.
Ndo nasema wewe, sijakata.
Unaelewa? Eh.
Okay. Sijakata, I'm saying, sijui kama get point yangu. I love you. But I don't like it. So like I don't like it. I don't like that side of you. But at times I blame myself because I put you in such a situation. You get? And sasa you have to react that way. But I don't like it when you react that way. Because I look at you and I'm like, is this the Wanda that I know? In fact, we were having that conversation with Melody. Sijui lini hapo. Nikamwambia Wanda. Guy. But akaniambia you're like that.
I'm like that aje?
Like when you get upset.
Aya. Tunaweza endelea?
Watch on that, babe.
Okay.
Juu unaweza niambia kitu nikose kusahau. You know, words are powerful. You know that? Afadhali unieke hata ngumi. Kaa ishindwe.
Aya. I love you, but I don't like it when you expect me to read your mind. Sana. Just wake up hivi in the morning, au una expect whatever it is that unaifikiria na najua. I feel like you know, I am smart.
But babe, you're smart.
I am very smart. But God hakukuwa mjinga akitengeneza a human being. The only person mwenye anaweza comprehend everything that is happening inside of you ni mwenye alikuumba. I am smart, but I am not that smart. Hata mashini zenye zimetengenezwa with the smartest and smartest of scientists, hakuna yenye inaweza kuscan hivi seme, okay, sasa sahi ana feel hivi, ana feel hivi, ana feel hivi, ana feel hivi. And that is where communication ina come in. If you don't speak up, una expect mi ndajuaje? Hiyo kitu unakuanga nayo sana.
Nafaa nijibu?
No, kwani mimi nimejibu? You just work on that. Ama but if you have something to say nini concerning it, unasema.
At times I feel like ladies are just like that.
Wacha nikwambie, wachana na history ya ladies. And the funny thing is, unasema hivyo and hapa pia so many ladies watch, watakuja waanze kukusupport. Hapana, chill, chill.
Ah, ah, wacha nisupport, like,
Tusiweke nini juu pia mimi naweza kusema, hey, men are logical, so don't expect. No, it is like this, it is like this.
Nilikuwa nataka uelewe tunasema
Naelewa na unajua kwa nini nimekucut short? Because najua mali unaelekea, because hiyo ndio inakuanga always, hiyo ndio inakuanga nini, defense yako tukifikanga hapo. Hey, I'm calling you out for your moods. You see, ladies, I'm calling you out for this and this. You see, ladies, what if pia mimi you start calling me out for some things that unanifanya nianze kukwambia, hey, you know men, you know men, you know men. Hakuna kitu tutakuwa unafanya. Wewe ushaeka wall. Unajidefend in every single thing that mi pia nieke wall ya men. So kuna boundary, kuna hii wall na kuna hii wall. Tunawaka aje? Wachana na ladies. I am speaking about you. Mi sijaoa, ladies. Oh, pia sijaoa Lakini that line would have been awesome ningekuwa nimekuoa.
Umenioa.
Guy! Hapo ningekupiga 10 nil.
Ati mimi sijaoa, ladies.
But sasa ni wewe uko hapa. So you can't start telling me excuses za, oh, ladies, tuko tuko tuko. Ah ah. Same way na vile nakuambianga you love this line sana. You are kwani men, kwani no. You are not dating men, you're dating me. So nikikukosea sema kwani Wanda, kwani David, call me out for kitu nimefanya mimi. Ni same na vile tunasemanga huwezi anza kucall out nini an individual for ati nini a whole community for makosa ya individual moja. Hizo vile watu wanasemanga Wajaluo hivi, Wakikuyu hivi. No. Call out your guy. Kamau hivi. Onyango hivi. Hivo. Make sense? It's the same. So mi huwezi anza kuniambia ladies nini nini. Ah.
Okay, me at times I'm like that. But I'll work on that, okay? I love you so much, but I don't like it when it's time to leave, okay? And you start dragging yourself. What is the problem? What is your problem? Guys, literally nakuwa nimesimama hapa kwa mlango nishavaa hadi viatu. Na before that, he's the same same person who has been telling me, "Babe, twende, tunachelewa. Babe, twende." Time sasa nimetoka sasa nimesimama hapa kwa mlango. Uko bedroom, umeingia sijui unataka kufanyia nini viatu, like what is it? So kuwe tu na mpangilio. Ni sawa?
Sawa.
Last one.
Nimesikia. Oh, tunapeana warning pia.
Yeah, hiyo ni juu time. You know time is money.
Time is money na kuna kitu umesema, acha ni emphasize. Ni wewe ndo unakuwa ushatuchelewesha. Sasa niko zile za tushachelewa.
So tuchelewe tu kabisa.
Hey!
Babe.
Juu mimi nangoja I'm ready for like one hour. Hadi narudingi bed najifunika. Hey, hey, Sasa sale wewe uko ready. Wewe ndio unataka kuniharakisha na wewe ndio umechelewa. So wewe ndo actually you should check on that.
You should not.
How many meetings? Na ni very important meetings. Tunaendanga tunaanza kuangalia na hivi.
Juu nilichelewa, yes, but sasa time tunafaa tutoke, we sasa unaanza kujivuruga.
Eh.
Work on that, baby.
Ah, don't look at my nini, Kindly.
Mi hata sina. Una maswali?
Niko nazo.
Ask them.
Okay, shida yako ni gani?
You're taking too much time.
I love you, but I don't like it when you compare me.
With what? With who? Compare you with?
Si uchill ama?
Oh.
Love you, but I don't.